Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Rayvanny
Rayvanny Boy
pamoja na mwanadada Paula. Unaona bwana, penzi lao linazidi kuwa la moto.
La moto sana, mambo ni mazuri.
Eh?
Rayvanny yupo Kenya toka jana. Na inavyoonekana kabisa kwa jinsi ilivyofanya utafiti wangu, Rayvanny hayuko na Paula. Paula yupo Tanzania na yeye kaenda kikazi Kenya kule, na labda kama ataenda hata leo, lakini kwa jana kwa jinsi ilivyoangalia Paula alikuwa Tanzania na huyu hapa alikuwa Kenya.
Uliona nini bwana?
Niliona tu vitu tofauti tofauti, video yani zile nyingi, yuko peke yake mwamba. Sidhani kama angekuwa anamwacha na kila sehemu anamwacha, si kila sehemu hapa kwenye msosi yuko peke yake, hapana, lazima angekuwa wote.
Okay. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa na mashabiki. Shabiki huyu wa Paula. Sijui wanazitoaga wapi hawa?
Hizi picha ni sometimes unaweza kuta ni account ya Paula mwenyewe, lakini ni ndogo zile. Nimsikia si nani siku Mange Kimambi kwamba watu wanafunguaga akaunti mbili, ila kunakuwa na moja ile ambayo ni inakuwa ni strong, yani ile ambayo ya kwako kabisa, lakini kuna ile ya shabiki, yani ya kwako na yenyewe ikisiwa kutokea ile kubwa unaendeleza na ile nyingine. Kwa hiyo ni si kwa nani, si kwa ni Wolper, si nani, kuna mdada mmoja kwa anaelezea hivyo. Umeona? Kwa hiyo huenda pia inaweza ni ya kwake, kwa sababu hizi video hizi wanazitoa wapi kama sio msika kukupa wewe nipostie au wewe mwenyewe akaposti? Kwa sababu kama picha kama hizi, video kama hizi hazijawahi kuonekana sehemu nyingine, alafu unakuja kuziposti shabiki yake kazitoa wapi? Ni sana kwa timu Zari, kuna picha zingine Zari hajaposti lakini unakuja kuziona wameziposti wao, mara yuko daktari, ni kwamba yani Zari katuma yeye mwenyewe kwamba hizo picha mposti muangalie.
Sasa hapa naona bwana Rayvanny anashika paja la mtoto hapa.
Na watu wanasema kwamba hiyo picha, hiyo video wewe unaona hujaangalia vizuri, wanadai kwamba ana mimba.
Ehe, ukiangalia nini bwana?
Ukiangalia hiyo video wanasema kwamba tumbo la Paula kama ni kubwa fulani hivi, na wanavyodai za chini chini, wanavyodai kwamba watu ni mjamzito, alafu ukiangalia hiyo video hiyo inaonekana vile kweli kama vile tumbo kama vile limeongezeka fulani hivi, si kuna kwenda ndani yake, huenda wanaosema kwamba ni mjamzito ikawa ni kweli. Na si mwendo wa sare tu, Rayvanny na mpenzi wake wenyewe ni wazee wa sare. Ni hatari sana.
Sasa ushabiki wa Paula akaja akasema tunapendana kufa na kuzikana. I love you daddy.
Wanapendana kufa na kuzikana. I love you daddy. Hongera kwake.
Huyu anasema kwamba sio kweli, utaachika tu wewe mtoto. Kwa sababu kwamba yeye hatakuwa wa kwanza kuachika. Anasema kwamba kizuri alishapata chenye alitaka tu basi.
Lakini mambo ya kuachana yeye hatakuwa mtu wa kwanza. Unajua hata yeye mwenyewe alisema kwamba kipindi kile juzi kati ameruhusu watu waweze kumuuliza maswali, aliulizwa hilo swali kwamba hivi ikitokea wewe unahisi kama vile Rayvanny mtadumu wote kwa mahusiano au unaweza kukuacha muda wote? Akasema kwamba ikitokea kaniacha sio kesi, kwa sababu mimi sio mtu wa kwanza na huwa tuombea hayo mambo, ila tunaishi tuko kwenye mahusiano, tunajua kwamba kuna kuachana au kuna kudumu kwenye mahusiano. Kwa hiyo ikitokea kaachana sio kesi wala sio mtu wa kwanza, ulianza kuachana zamani sana, zamani sana. Kwa hiyo yeye hatakuwa mtu wa kwanza na wala hashangai wakija kuachana na Rayvanny, kawaida kabisa.
Da. Unasema kwamba beautiful couple always. Unasema kwamba I love you mama. Hey, asa hapa kama huyu mtoto akiwa na mimba, huoni ndo pigo zito kwa Fahyma?
Hamna, Fahyma anaweza isiwe pigo kwake kwa sababu
Kwamba bwana, yani maana yake sasa labda Fahyma alikuwa anajidai mimi ndo nimemzalia mtoto sijui nini, Ka Fahyma na Kenya kakampa mtoto.
Lakini pia wengine wanasema kwamba ka Paula.
Eti Ka Fahyma ka Paula.
Lakini wanasema kwamba kumzalia mtu sio sababu mtadumu kwenye mahusiano. Unaweza kumzalia lakini ndio ikawa ndio chanzo cha kukuacha. Unaweza kumzalia alafu akasema yani mimi ndio nimeshamchoka.
Hii sasa ndo labda Paula apate mtoto alafu Rayvanny amwache. Ka Fahyma huoni katacheka sana.
Sana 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 sana.
Nilikwambia usijifanye wewe umefika.
Nishakwambia na watu wengi wanakuwa na mshauri sana kwamba Paula usizae haraka, lakini watu wanamwambia sivyo, hizi tetesi za mimba wanakuwa wanasema kwamba yeye ajichanganye tu kuzaa na mwanaume anamwamini kiasi hicho mpaka nafikia point ya kwenda kumzalia maharaka haraka hivyo tu muda mfupi na mimba si nini, wakati kwa takiwa usome uendelee na masomo kama kawaida, lakini yeye ndo kwa spidi kubwa sana, unataka kutumia spidi kubwa sana kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo akatumia upendo alionao kwamba mimi acha nizae kwanza, lakini kwa atakwenda shule, hata kama ataenda shule lakini hawezi concentrate na masomo kama angekuwa free. Unajua mimba sometimes ule uzembe uzembe ni kusinzia sinzia huwa kunawasumbua sana madada. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana.
Uyasa kwamba mkweo anateseka Mbeya, mkumbukeni jamani.
Mama Rayvanny. Jamani, au ni majirani? Au majirani ndo wanatoaga siri za hivyo kwamba mkweo anateseka, yuko huku tunamuona anafanya biashara nini nini.
Manake wanamwambia Paula.
Wanamwambia Paula, mama mkwe wako anateseka huku, msaidie, acha kuongeongea vitu vingine ambavyo wakati huku mama mkwe wako shule atakuja kumsalimia. Na itakuwa siku moja hata afunge safari aende akamsalimie mama. Ampeleke kule Mbeya kule.
Hivyo manake Paula bado hajaonana na mama Rayvanny hadi sasa hivi.
Ya kabisa. Naamini hivyo kwa sababu kama wangekuwa wameshaenda kwanza wangekuwa wameshajua.
Video zimekuwa za kutosha.
Ziafu ya wasanii wanangu wanayo dogo. Kuhamisha kwamba mama naenda, mama anajifanya piga magoti mpaka chini, heshima za watu wa kama nipige goti hadi chini, afu utakuwa unachukua video utakuja ni post Instagram namsalimia mama. Anakuwa anamsalimia shikamo mama.
Kumbe heshima ya kuigiza iende Instagram.
Heshima yule watu waone kwamba kana heshima, kumbe amelipanga toka akiwa nyumbani. Heshima sio ya hivyo.
Umeingia kwamba haya kufa na kuzikana, kwa sababu kwamba mbona una mimba Paula, kwa sababu kwamba tunataka ndoa mama, kwa sababu kwamba umependeza mwaya, kwa sababu kwamba mwanaume tipotipwa. Rayvanny naye afanye mazoezi bwana.
Kashajiachia mwili sasa hivi. Kwa wenyewe ni wazee wa sare tu, wenyewe wana enjoy maisha. Ni wazee wa sare, wanapendeza kabisa. Mtoto ameshakolea kwa Rayvanny, hana ujanja, hana la kuongea, hana ujanja kwa Rayvanny.
Kwa Rayvanny.
Yeah, hana ujanja. Na Rayvanny pia anakapenda kamdada ka watu. Wako vizuri. Yaani nasema kwamba ni couple ambayo Paula bado mdogo lakini kawashinda mpaka watu wazima. Kawashinda mbinu za kijeshi.
Kwa nini?
Yeah, kamewazidi ujanja. Unacheka wanakasema lakini kana mtunza Rayvanny, Rayvanny kasha data. Kuna madada wakubwa kabisa.
Unaweza kakuta watu wanasema si, lakini Rayvanny ndo anajua nini kilichopo ndani.
Kilichomo ndani na anajua ni kitu gani. Yaani unajua hadi mtu kwenda kumapproach maana yake umevutiwa na vitu vingi sana. Umetamani sema katoto kazuri haka, yani siku nikiwa nako yani haka yani nikikapata huenda kipindi kile tu anakuwa na post post picha ya Rayvanny anasema katoto kakali haka sinifanyeje yani. Unajua zile. Ndio hivyo mwisho wa siku wamedumu kwenye mahusiano mpaka sisi wapo tunaendelea kuwapo. Watu wanasema kwamba tuwape miezi mingapi? Miezi hizo zinaisha, mara mwaka, mara nini.
Miezi zinakatika tu.
Unashangaa ndoa inatokea, wanafunga ndoa, maisha mengine yanaendelea. Nyie mmeshakalia tuwape muda gani? Tuwape si wiki ngapi? Hizo wiki zinapita. Kikubwa tu tuwabariki na tusipende kuongelea mahusiano ya watu bana kwa mabaya. Tuwaache kila mtu na maisha yake.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.